Bana, niko na shabiki wa klabu ya Simba Mr. Roja. Leo tumekutana katika uzinduzi wa hamasa. Habari yako mzee baba?
Nashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda somo kali tu.
Hii jezi imeandikwa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly quarter final African Football League. Sasa hapa tuitoi African Football League tuweke Champions League, CAF Champions League. Ni michuano tu ndio inabadilika, hatua ni ile ile, Simba anaanzia nyumbani.
Ni kweli jezi yetu katika kipindi kile, ni kweli ni game ambayo watu wengi wanasubiri kwa hamu. Wana Simba wote nimeona na leo nimeona katika uzinduzi wa hamasa hii Ahmed Ally alichokifanya, watu wameitika na watu kweli game wanaitamani, na game ngumu, ni game tough, ni game si rahisi, lakini imani kwa ubora wa Simba na uongozi na mashabiki. Mimi kwa kuambia tu mashabiki wa Simba, ili tuweze kupata ushindi lazima uwanja ujae kwa wingi. Uwanja tuje kwa wingi, uwanja ufurike. Yale mayoyo yetu, makelele yetu, wachezaji wanakuwa na hamasa. Hii game wanaoiamua ni wachezaji wenyewe. Aamui mtu yoyote, aamui viongozi, aamui nani. Sisi ni watu wa ziada nyuma kwenda kwa support, kwenda kupiga kelele, lakini wao wenyewe wachezaji hii game wao lazima wao na uhitaji nayo. Na kama wakitaka kufuzu kwenda hatua ya finali, ushindi lazima uwe ushindi mnono, chini ya goli 3 kwenda mbele, ili kule nyumbani kwao tukienda kwenda ku relax tu, basi na nguvu nyingi. Lakini mimi na imani nimeona timu yangu, nimewasikia wachezaji wangu walivyokuwa na hamasa, nimewasikia viongozi wangu na timu iko Zanzibar. Mimi naambia mwisho wa national ndio mwisho wao safari hii. Yaani watake wasitake, Simba anahitaji kwenda hatua ya finali. Miaka mitano mfululizo Simba anaingia hatua ya robo finali. Tumechoka. Sasa lengo tufuzu tuende hatua ya nusu finali, na Simba anakwenda hatua ya nusu finali kwa kishindo. Hii game inaishia hapa hapa nyumbani. Nimefurahi serikali yangu ya Tanzania chini ya Mama Samia inayo pia kama wametia mkono wao kuambia wa mashabiki na wapenzi tuache mambo ya ushamba, tuache mambo ya ovyo ovyo, tuache masuala ya kwenda kuvaa, yani kwenda kusupport timu kama hizi za kigeni, kuvaa jezi zao na kwenda.
Mambo ya ushamba ni mambo gani hayo Mr. Roja?
Na tuache katika mambo yetu ya Kiswahili yale, yani Simba afunge labda na wewe uti fulani, tuache. Tuwe kitu kimoja, nchi moja, tupambane siku hiyo. Mimi na imani tunafuzu kwa hatua ya nusu finali.
Uzoefu ambao mmeupata takriban miaka 5 hivi sasa katika hatua ya makundi, katika hatua ya robo finali dhidi ya vilabu vikubwa, mshacheza dhidi ya wapishi kutoka Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs, mshacheza pia na Orlando Pirates wapiga nyambizi hawa, mshacheza pia na klabu kama Wydad Casablanca katika hatua ngumu kweli kweli. Uzoefu wenu unakwenda kuongeza nini katika mchezo huu dhidi ya Al Ahly?
Kwanza timu yetu ni wazoefu, ni timu yetu ni wanafahamu uzoefu wa Simba na ubora wa Simba kwenda mashindano haya ni kwa ajili ya kwenda kutoa hii timu. Simba sio wageni, na wao wenyewe national wanafahamu ubora wa Simba. Na kikosi changu, wachezaji wangu, mimi na imani hii kabingwa washaizoea timu nzima. Kuanzia Shimanula, kuanzia Ayubu Yekleni, kuanzia Shabalala, Kapombe, wote Ngoma nani wote kwa ujumla. Hii mashindano ya kimataifa washazoea. Ubora wa Simba na uzoefu wa Simba ndio wanaweza kwenda kuamua hii game kwa Mkapa tarehe 29. Na hiyo linawezekana. Hakuna ambalo linashindikana chini ya jua. Hayo hakuna linashindikana. Ubora wa Simba ni mkubwa sana. Wao wenyewe pia napo kule wanafahamu, wanakwenda kukutana na timu bora ya 5 kwa ubora Afrika. Wao si ya kwanza, Simba ni ya 5 kwa ubora Afrika. Wanafahamu uzuri wa Simba. Tulimfunga nyumbani kwetu hapa goli moja la Luis. Goli bora likawa goli bora mpaka Luis akachukua kiatu. Ile goli ile bora. Akaja tukafunga tena nyumbani. Akaja tukakata mbili nyumbani. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe ile opening ya Simba wanaifahamu, historia ya Simba wanaifahamu, na ubora wa Simba wanaifahamu, na wao wenyewe wanajua wana game ngumu na Simba ni ngumu kwa wenyewe wanavyojua ni game ngumu. Lakini mimi nataka kuambia tu ni waondofu mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, game inakwenda kwenda kuamulika tarehe 29. Simba anakwenda kuamua game nyumbani kwa kishindo, ushindi mzuri, ushindi mnono, ushindi ambao unafanya game inakuja ya marudiano baada ya wiki moja kwenda kutembea, kwenda kurelax na kwenda kunoa misuli kule Morocco.
Tukimalizia Mr. Roja, pengine wewe unatamani kuona nini hasa katika kikosi chako cha Simba kikifanyiwa mabadiliko katika hizo siku 8 ama takriban siku 9 katika visiwa vya Zanzibar?
Nataka timu iwe na kasi mbeleni, magoli patikane.
Wajipange, fullback zangu jipange kwa makini, sio makini kina Inonga, kina Shemalon wao makini. Mimi nataka tu wao wenyewe wajiboreshe. Wale wachezaji waitane, wakae chini, wachezaji wenyewe wakae, wakwambie waitane, wakae chini. Jamani, hii game tuiamue. Chama, Kibu, uko mbele huko, nyie ndo mtakaamua. Ukuta wangu wa Melini, ukuta wangu bora wa Afrika. Kina Shemalon, kina Kapombe, kina Shabalala, nyie ndio muamue. Kipa wangu golini sina shaka naye Ayubu.
Ndio.
Na hii game ataiamua. Kwa hiyo game itaamulika hapa pa nyumbani. Yaani wakaamua game hii, wanaamua wao wenyewe wachezaji.
Wachezaji. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama kuwaalika katika siku hiyo tarehe 29.
Yaani kaongea msemaji wetu bora hapa wa Afrika, kashazungumza. Waje kwa wingi, waje kwa wingi zaidi. Wasio na shaka, tumejipanga nje ndani. Hii game ni ya kwetu na game hii waondoe hofu nayo. Simba anakwenda kwa hatua ya safari kwa kishindo. Game inaishia hapa hapa kwa Mkapa. Amini sio amini.
Unaona mnaenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa?
Uwanja utajaa. Tumeanza leo, tiketi zimeanza leo. Simba kwa hilo hatuna shaka. Tushazoea kila miaka Simba uwanja unajaa. Kwa hiyo uwanja utajaa kwa wingi tu. Yaani ondoa presha hilo. Siku hiyo.
Shukrani sana Roja.
Asante sana.